Yeah, nafikiri kesho.
Watoto. Yaani wametoka. Watu wameanza wapi? Ah. Fanya vitu na kazi. Na maana mimi nikitoka naye anatoka. Jack. Jack is dead. Zaza! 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 Where Zaza? Zaza! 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 What a calamity! Zaza! What happened, Zaza? Zaza! My God. What happened, Zaza? Irene! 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 Tell me, please. Fini, tell me, tell me. What? She's dead.
Wewe mwanangu. Tufanye twende. Alafu umependeza mwanangu. Haya, twenzetu. Karibu. Ah, Dori.
Hey, Moni.
Za huko. Safi. Mbona asubuhi?
Marahaba, mtoto mzuri. Jambo. Unaenda shule? Okay.
Nilikuwa natoka.
Jambo. Mimi nimekuja nilikuwa na shida na wewe. Sasa itakuwaje?
Sawa, hakuna neno. Ngoja basi mwite Masimike. Masimike! Masimike!
Asubuhi dada.
Nzuri tu za siku.
Salama za nyumbani.
Salama, mbona huji kunitembelea?
Da, unajua kazi nyingi sasa hivi.
Pole sana.
Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa naosha nani gari, nimesafisha.
Kwani ile gari yako bado nani? Hujafuatilia kule mbele?
Bado nilifuatilia, ameniambia niende Jumatatu mafundi.
Ah. Sasa peleke huyu shule.
Sawa.
Tumia ile gari yangu uwaishe, uende urudi mata kaenda kwenye mzunguko yangu, sawa?
Sawa, hamna shida.
Usichelewe lakini.
Sichelewi.
Sasa Dori, njoo tukae hapa.
Unajua shoga yangu, kila nikimwangalia huyu mwanao Winnie, yaani roho inaniuma kweli yani.
Usiwe na wasiwasi shoga yangu. Hayo mambo ya kawaida tu. Sijui umenielewa.
Ni mambo ya kawaida. Yaani mimi nawaza, yaani ipo siku na mimi nitakuja kuitwa mama kweli.
Usife moyo. Eh?
Sawa, tuachane na hayo. Ngoja nikwambie shida iliyonileta.
Haya, nakusikiliza.
Unajua Moni, niko kwenye hard time ile mbaya yani.
Dori. Yaani wewe unasema una shida, mimi nitasema nani?
Unajua Moni, shida huwa haichagui. Haijali uwe na pesa kiasi gani, na binadamu bila shida bado hujakamilika.
Dori. Kuna lipi kwani geni mpaka unalalamika hivyo ndugu yangu? Eh?
Unajua Moni, Mr. Sanjo amenieleza kwamba hatutofunga ndoa tena mpaka nishike ujauzito.
Dori. Unasema?
Ndio hivyo.
Sasa Dori ndio umemjibu nini?
Nimjibu nini? Nimemkubalia.
Umemkubalia?
Ndio.
Dori. Umefanya makosa shoga yangu. Wewe unajijua kabisa kama una matatizo, eti umemkubalia. Una uhakika kule kupata mtoto wewe?
Sasa Moni, ningemkatalia, si angenijua mimi ni tasa.
Hata kama Dori, usingekubali moja kwa moja tu kwa haraka, eh? Wewe unajijua. Madaktari bingwa wote wamekushughulikia wewe, Dori. Eh? Mahospitali yote umemaliza, mpaka nchi za nje umefika. Umemaliza, yani sijui niseme nini zaidi hapo. Leo unakubali kabisa eti moja kwa moja kama eti una uhakika kushika ujauzito.
Moni, ningefanya nini? Na mbaya zaidi ni kwamba Wambea amemweleza ya kwamba mimi nimeshafika kwenye ndoa tatu kwa ajili ya utasa wangu.
Dori. Ulijuaje?
Mr. Sanjo hayuko mwazi kwangu, lakini kutokana na maneno aliyonieleza nimejua tu kwamba ameshaelewa kitu fulani.
Dori. Wewe usiwe na wasiwasi. Unajua duniani wambea hawaishi. Wewe achana na haya, umesikia?
Sasa hata kama nitachana na unajua ni kiasi gani nampenda Mr. Sanjo.
Ndio unampenda sana, najua sana kama mnapendana. Lakini kuna ushauri mwingine wa kukushauri wewe ili Mungu labda Mungu anaweza kukujalia. Hebu jaribu kwenda kwa wataalamu wa kienyeji.
Wataalamu wa kienyeji, yaani waganga.
Ndio. Eh.
Yaani dada Moni. Yaani sikutegemea. Yaani mtu mwenye elimu kama wewe na mtu mwenye pesa kama wewe, yaani bado unaabudu mambo ya kishirikina.
Dori, wewe umetaka ushauri kwangu. Sasa leo mimi nakupa ushauri mzuri mwenzangu. Eti unaniambia mimi sina mambo ya kishirikina nimesoma. Sasa mimi kumbe nitafanya nini juu yako wewe?
Kweli dada Moni nakuheshimu, lakini kwa ushauri huo I can't do that. Yaani mimi niende kwa waganga? Siwezi kwa kweli. Naomba ushauri mwingine kama unao.
Sasa unafikiri utafanya nini bila haya? Huo ni ushauri ndio niliona mimi zaidi hapo, kwa sababu kama ni masuala ya hospitalini na ushazunguka sana. Ushauri niliona mimi ni huo. Sasa kama wewe mwenzangu unasema eti wewe huwezi kushiriki masuala ya sijui waganga kienyeji, basi kwa sababu mimi sina matatizo, matatizo ni wewe bwana. Sasa mimi nitafanya nini? Ushauri wangu umekuwa ni huo. Kama ukubali basi haina haja.
Basi dada Moni. Lakini mimi nitaanzaje kwenda kwa waganga? Sawa. Kwa sababu nina shida. Basi nimekubalia, naomba unipeleke. Tajaribu. Badilishana. Story bwana ni kwamba unajua jana ile tulivyoachana, nimefika nyumbani usiku, nimepata barua kutoka kijijini.
Hmm?
Nimepata barua kutoka kijijini kwa mama.
Vipi, hawajambo?
Matatizo tu, mama anaumwa. Kwa hiyo nimeambiwa yani nitapoipata tu hii barua nilifanya haraka niende.
Sasa Dolin, mimi nafikiri kitu cha busara zaidi tungefuatana wote ili tukamchukue tumlete hizi hospitali hapa za hapa mjini. Kama unavyofahamu kule ni kijijini na ugonjwa wake mama ni wa hatari. Sasa mimi naona kitu cha msingi, twende tumfuate.
Ni wazo zuri, lakini mimi naona bora ningeenda tu kwanza. Unaona? Ningeenda nikaenda nikaona hali yake jinsi ilivyo. Si unajua tena, pengine unaweza kwenda kule unamkuta mtu yuko mzima anatoka shamba kukata kuni. Unafikiri itakuwaje au utanielewa? Sitaniona mimi ni mwongo. Sasa mimi naona bora tu mimi niende kwanza nikamwangalie. Kama hali yake itakuwa mbaya basi nitakujulisha, tutajua nini la kufanya.
Mimi naviona Dolin, eh? Haina sababu ya kuzunguka sana. Mbona tuende wote? Eh? Kama atakuwa tumemuona okay ametoka katafuni au kweli ni mgonjwa, lakini mimi sitakuwa nimefahamu hapo hapo, eh? Kwani kuna tatizo gani juu ya hilo?
Unajua Mr. Sanja, mimi sio kama sitaki labda yani tuende wote, eh? Najua mama yako ni mamangu. Lakini sasa sio unajua mimi na yeye bado hatujafunga ndoa. Sasa tutakapoenda kule, kule kuna wajomba zangu. Na hasa yule mjomba mkubwa, unajua ni mkali kupita kiasi na sasa hivi yuko huru. Sasa unaweza tukaenda hivi akaona kama mimi vile nimevunja yani mila na desturi za Kiafrika. Unaweza akatuozesha ndoa mkeka bure. Ndio maana naona bora mimi niende, alafu itakapokuwa mimi nitakujulisha. Au unasemaje?
Ah, mimi naona hutaki ndugu yangu.
Hapana, utaenda tu Mr. Sanja, wala usijali yani.
Basi okay, anyway, mimi nafikiri umeshinda.
Eh, kwani ndio tunashindana?
Au ulikuwa hujui?
Ah, basi sawa, sikubali kushindwa, si mshindani.
Sawa. Kwa mimi nafikiri kwamba kesho uende basi mapema zaidi.
Sawa, nitashukuru.
Ila usichelewe kurudi.
Sawa, na mimi nitakapofika huko tutawasiliana, nitakufahamisha nini kinaendelea. Sio chelewa kurudi. Kama ni hali yake mbaya nakuja naye huku mjini.
Okay, nafikiri twende basi.
Okay.
Au sio?
Sasa.
Ah, usijali.
Ehe. Mna shida gani?
Kuna matatizo babu. Naomba tusaidie.
Nitawatizamia.
Sawa, tashukuru baba.
Nawanja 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 milimo yane nawanja kushambulira. Nawanja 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 milimo yane nawanja kushambulira. Kulimo na miembe. Yao! Wewe ndio unaitwa Dolin, eh?
Ndio.
Unataka mtoto?
Ndio babu.
Hautoweza kupata mtoto kamwe.
Naomba nisaidie babu.
Tusaidie mzee Kaningola.
NSYUKA. NSYUKA.
NSYUKA ndio nini?
NSYUKA ni mzimu hatari sana katika familia yako. Na ulimkumba mama yako akiwa na ujauzito wa miezi 3.
Oh my God. Mwambie anisaidie.
Tusaidie mzee Kaningola. Tusaidie rafiki yangu naomba.
Mama yako alifanya makosa.
Yapi hayo?
Alipita kwenye njia ambayo hairuhusiwi kupita. Ilikuwa ni saa 12 jioni hivi. Alikuwa anatoka kisimani kuchota maji. Alikuwa na wenzake hapa naona.
Igame.
Eh.
Nifanyeni wenzangu nguka nikwambie.
Fanya haraka tunakusubiri, jua limekuchwa.
Ah, wenzangu mnaniacha?
Anakuambia ubebe ndoo hiyo nani? Mguu wenyewe mbovu.
Wewe mwana. Wewe mwana njia gani unapita hiyo? Igame.
Mwana chonde, njia mbaya hiyo, kuna nsuka huko. Upite hii.
Jamani, kina Bigome, tupiteni njia hii hapa, ni rahisi kufika nyumbani. Huko tunazunguka bure.
Chonde chonde mwanangu chonde. Njia hiyo mbaya ina msuka.
Isuka? Hapana Bisago. Njia hii naitumia hata usiku kupita. Isuka katoka wapi?
We mwana chonde chonde, njia hiyo mbaya inansuka, tupite huku. We mwana, mbona utakusikia maneno ya kubwa?
Jamani, tupiteni njia ya huku. Kama mtaki kwa elimu mimi nakwenda.
Muache na hali yake aliyokuwa naye. Watoto siku hizi wabishi. Sisi ndo tunatangulia kuzaliwa watu waona jua. Yeye anabisha basi mwache aondoke. Hata naye zetu bwana. Twende.
Shauri yake mwenyewe.
Itakayemkumba na hali yake mbaya ile.
Na tangia NSYUKA alipomtokea mama yako akawa amepoteza kizazi. Na wewe ndio mtoto wa mwisho. Na wewe hapo unaonekana hautopata mtoto kamwe.
Oh my Jesus. Naomba nisaidie babu.
Tusaidie mzee Kaningola.
Nitakupa kiasi chochote cha fedha unachotaka babu. Naomba nisaidie.
Pole pole ndugu yangu.
Dada Moni.
Wewe acha usiwaze sana.
Bora ukose mali kuliko kukosa mtoto.
Usiwaze sana. Atakusaidia mzee Kaningola, sio na wasiwasi.
Hakuna njia nyingine. Unatakiwa ulale na NSYUKA.
Atakuelewa mzee Kaningola. Haina msuka vipi?
Mbegu za uzazi za NSYUKA ndio dawa.
Sasa tutazipataje hizo mbegu?
Msuka si mzimu lakini.
Tena ni mzimu hatari sana.
Sasa tusaidie wewe basi kuzipata hizo mbegu.
Unatakiwa ufanye tendo la ndoa na NSYUKA.
What?
Afanye tendo la ndoa na NSYUKA tena babu?
Ndio.
Haiwezekani.
I can't do that.
Dori.
Au ana maana gani?
Hebu kaa.
Ana maana gani?
Kaa kwanza tusikilize kwanza. Babu, huo NSYUKA si mzimu lakini atafanya tendo la ndoa na binadamu.
Rafiki yako ni lazima afanye tendo la ndoa na NSYUKA. Na NSYUKA nitamuita mimi. Ataingia kichwani mwangu. Kwa hiyo rafiki yako atafanya tendo la ndoa na mimi.
Siwezi. No.
Dori.
Siwezi.
Dori, kaa.
Nikafanya mapenzi na huyu kapuku.
Dori, kaa chini jamani Dori.
I can't do that. Yaani wewe babu, unaniangaliaje kwanza? Yaani mimi nikafanya mapenzi na wewe kapuku wewe. Mtu usiyekuwa na elimu.
Dori, Dori, hebu kaa chini jamani, mbona una hivyo wewe Dori lakini.
Nikajidhalilisha kwako lo.
Dori.
Ndio nini? Ndio unaniletea huku.
Nyamaza bwana.
Ndio wewe unakuja kuniletea huku mimi nije nifanye ngono na mtu asiyekuwa na elimu.
Basi nenda kama unataka usipige makelele.
Yaani wewe babu kumechemsha. Kama ndo ulivyozoea kwangu kumechemsha. Inuka twende. Let us go.
Nenda, nenda, nenda.
Baki wewe fanya naye wewe kidogo.
Ndio nenda, nenda. Naomba msamaha kwa yote aliyofanya rafiki yangu. Dori. Dori. Vipi mbona hivyo?
Vipi kwani?
Sio vizuri hivyo. Ni kama kwamba unakasirika kabisa unaondoka moja kwa moja.
Yaani dada Moni, mimi kwani niende nikafanya na mapenzi na yule babu yule? Kapuku kama yule akafanya mapenzi na mimi mtu asiyekuwa na elimu.
Dori, sio vizuri lakini ulivyofanya. Kwa sababu ni mtu mzima.
Wewe ulitaka mimi nifanyeje? Eh? Wewe ulitaka nifanyeje?
Hata kama usingemjibu maneno kama yale ya ajabu. Unajua umenitia na nini, umenitia upumbavu mimi naonekana nimeonekana mimi pia sina akili.
Yule mzee ameamua kunivunjia mimi heshima kwa sababu ya tatizo langu. Na nimemwambia vile makusudi ili iwe onyo kwa wengine. Inaonekana yule mzee amezoea sana kupenda ngono.
Dori, sio hivyo. Wewe ungemwacha tu, lakini usingerupuka maneno ya ajabu ajabu kama yale.
Ili anione nimekubali hilo tendo, au sio?
Basi hata kama hujakubali lakini wewe ungeamua tu kuondoka kwa vyovyote vile, sio lazima ungetukana tukana ipendezi.
Ndio maana dada Moni nilikwambia mimi waganga siwaamini, ndio sababu kama hizo.
Mimi niko pamoja na wewe. Wewe ndio mwenye matatizo. Ndio maana mimi siwezi nikakuacha.
Hata kama ndio na matatizo dada Moni, siwezi kujidhalilisha kiasi hicho.
Lakini tuache hayo sasa. Sawa. Kuna sehemu nyingine nikupeleke. Mimi sichoki Dori.
Sehemu gani tena?
Dori. Kuna mganga mwingine anaitwa Bikumba.
Yaani unipeleke tena kwa mganga mwingine?
Eh!
Hapana, I can't do that. Yaani yale ya pale yalotokea bado ni madogo. Unataka tena unichukue tena unipeleke kwa mganga mwingine? Haiwezekani.
Dori, Dori ni shoga yangu. Mbona unisikilize basi? Mbona una haraka? Eh? Huyo mganga sio kama yule, wewe ni mwanamke. Unafikiri mganga wa kike anaweza kufanya mambo gani ya ajabu?
Fikiria dada Moni. Yule kule ameniambia mimi tatizo sio mama yangu amepata sio kitu gani. Leo nikienda kwingine nikiambiwa ni bibi yangu ndio alionifanyia hivyo. Wewe unafikiri waganga kazi yao kutunga tu kila siku mambo mapya?
Dori, usijali shoga yangu. Naomba unisikilize, eh? Yule ni mganga wa kike, hawezi kukudhuru kwa lolote. Sijui umenielewa?
Dada Moni.
Eh.
Hivi una hakika kweli huyo mganga wewe anaweza kwenda kunisaidia kweli?
Dori ni shoga yangu, nina uhakika ndio maana mimi nikakwambia. Kwa sababu siwezi nikakupeleka sehemu tena ambayo kama ilivyotokea. Lazima nitakubadilishia sehemu na utafanikiwa.
Sikiliza dada Moni, ujue kama mimi nakuheshimu na naheshimu vile vile maamuzi yako. Kwa hiyo ninakwambia mimi nakubali kwenda kwa huyo mganga, lakini iwe mwanzo na mwisho. Na pindipo kama sijafanikiwa kwa huyo mganga, sitaki tena unipeleke kwa waganga wengine.
Dori, na mimi pia nashukuru kwa kukubali kwako. Naona tutajaliwa. Tumuombe tu Mungu atufanikishie masuala yetu. Sawa Dori?
Sawa.
Karibuni. Karibuni kwenye mizimu. Karibuni, nimeoneni toka nyumbani kwenu mnakuja hapa. Wangu mimi Mbui. Mmetoka kwa mganga Mbui Kalingola.
Ndio rafiki.
Kakaeni.
Ndio bibi. Umetoa kesi ngumu.
Ninaliona hapa sasa hivi mmelikimbia.
Tawile. Sharti lake kuliweza bibi, ndio maana naomba nisaidie.
Ndio.
Tusaidie bibi.
Nitakusaidia.
Tusaidie bibi.
Nakusaidia.
Tumalize matatizo yetu, maana tukaja hapa. Nashukuru bibi kutusaidia.
Mimi ndio mwisho wa matatizo.
Nashukuru. Nashukuru sana bibi yetu.
Huyu kijana mwenzio unakuja naye, mama yake wakati wa jioni kakumbana na NSYUKA.
Ndio.
Wenzio walikuwa wanamwambia tupite njia hii, yeye mamake huyo alikuwa mbishi kakataa.
Tawile.
Sawa bibi, naomba nisaidie.
Jamii Dori. Jamii eh? Tusaidie bibi, ndio maana tumekuja tunakuomba yani. Nisaidie rafiki yangu.
Huyu doli jina lake
Ndio.
huyu NSYUKA alimfunga yuko tumboni kwa mama yake. Mama yake ana miezi Mitatu. Na ilipozaliwa huyu mzazi wa mama yake ukafunga, na yeye huyo hawezi kuzaa
Naomba nisaidie bibi. Nisaidie na mimi nipate kuitwa mama bibi.
kwa ubishi wa mama yake.
Atakusaidia, atakusaidia. Tuliza sio na matatizo, sio na pressure mama. Dole, usilie, tuliza pressure Dole.
Sio nasikia uchungu damoni. Ninakosa mtoto. Sababu gani?
Najua sana nasikia uchungu, najua sana rafiki yangu nasikia uchungu, lakini sasa sisi tumekuja hapa kwa bibi, msikilize matatizo yako atakutatulia. Wewe hata tumeshakuja hapa, tuombe hapa tutasaidiwa na utafanikiwa, sio na wasiwasi. Sawa Dole.
Bibi, naomba nisaidie bibi yangu. Fanya utakaloweza uweze kunifanikishia tatizo langu liishe bibi.
Amana nakuja nyuma ina mwana, unaona nyumba yako ina mwana huyu. Onono.
Kweli bibi? Mungu nisaidie.
Watoto wa kwanza kiume.
Mbona siamini.
Dole. Usiwe na wasiwasi.
I can't believe.
Usiwe na wasiwasi Dole. Hapa ndo umefika hapa. Sawa Dole. Wewe ni mtu mimi.
Nitashukuru kama ni kweli.
Yaani wewe usiseme sana.
Kagala kwa mume wako. Iya yo watanaye unalikomojani mwana wapa.
Nguo ya kulalia mume wako anayevaa wakati wa kulala ndio ukalete.
Oh, hapo tena kugajwa hapo hata kulala kesho leo mtoto mane. Mwezi ya juu. Kesho kataka unaleta. Hapa wewe.
Kama utaleta kesho, unajua wewe.
Sawa bibi, mimi nitaleta kesho basi.
Ndio.
Sawa.
Na hapa nitakupa zawadi kidogo ya kwenda nayo ila kulia huyo. Msuka.
Sawa.
Ulete kuomba kisawa. Mungu atakupa mtoto. Sisi watu wazima. Toka! Toka! Ndio ninavyotaka mimi. Sasa utazaa. Utazaa mtoto wa kiume. Utazaa mtoto wa kiume. Kumba! Kumba! Fua! Toka gola. Nakugangule. Nakuona. Utazaa mtoto wa kiume. Yugitewela, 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 mwana, mwana apate mwana. Sancho! Sancho! Joe! Sancho! Sancho! Sancho, Sancho, Sancho,
Sanjo kwangu yako Sanjo, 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 Sanjo kwangu yako. Nakwenda kule wangangama,
Sanjo bango yako Sanjo, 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 Sanjo bango yako Sanjo. Nguo hii utaichukua, unasikia? Ukishaichukua hii nguo ukaiweke chini ya kitanda chako, kwenye kichwa chako unapolalia wewe na mumeo, sawa? Haya, haya,
Nikae nayo siku zote.
siku zote mpaka mtoto upate mtoto. Ukishapata mtoto basi unaweza hata kwenda itupa kwenye pipa, hata kwenda kutupa jalalani, sawa? Haya. Nsuka! Mzimu mnaila nsuka. Karibu mzimu nsuka. Karibu mzimu nsuka. Izo mole mole nsuka. Tukuwe mkali nsuka. Nakusema nene nsuka. Kusema nene nsuka. Kusema kumpa nsuka. Izo mole mole nsuka. Nikusema nene nsuka. Kuingile sanjo nsuka. Izo nigaila nsuka. Nsuka. Kuingile sanjo nsuka. Nikusema nene nsuka. Nikusema kumpa nsuka. Izo mole mole nsuka. Nsuka ingia nsuka. Nsuka ingia nsuka. Nikusema nene nsuka. Pesa mole mole nsuka. Nsuka ingia nsuka. Usikingale kali nsuka. Mwana kolela nsuka, mwana mama nsuka, nsuka nsuka, oh nsuka, oh nsuka, eh nsuka, oh nsuka, ila kumna nsuka, nsuka nsuka. Simama wewe, simama. Simama. Sikiliza we mtoto, mimi nimekuja hapa na kuvalisha pete yangu hii. Pete hii inayokuvalisha ukivua, hatari kwako, hatari kwangu. Umenipotezea maisha yangu, na wewe utapata matatizo maisha yako. Usivue pete hii mpaka kufa kwako. Umesikia? Umesikia? Ukivua umenipotezea maisha kwa Nsuka. Nakuvalisha hii bana hapa, nakuvalisha hii pete. Ukivua pete hii utanipotezea maisha kwa Nsuka, na wewe maisha yako yatakuwa ya tabu. Nakuvalisha pete hii mwanangu, utakuja kupata watoto wengi sana. Utazaa wa kwanza mwanaume, wengine wanaokuja na mwanaume. Nenda mwanangu salama, nenda mjukuu wangu.
Inaheshimiwa kidogo. Naomba bibi harusi utoe hiyo pete uliokuwa nayo kidoleni.
Toa shemeji akuvalisha wengine.
Hiyo pete ni ya heshima. Hiyo pete ni inatakiwa kuheshimiwa. Pete ya ndoa inaheshimiwa. Inatakiwa itolewe bibi harusi ili uvalishwe nyingine.
Vua hiyo pete wifi. Utavalishaje pete mbili jamani mdogo?
Kweli avue pete juu ya pete yale una wapi?
Eti jamani, nikwambia mama.
Dada uliniambia kweli. Na maana hivi anakataa kuvua pete hivi.
Ivuliwe hiyo pete, hawezi kuvika pete nyingine juu bwana. Vua hiyo pete.
Avue.
Ivuliwe pete bwana, pete ya nani sasa hiyo itakuwa?
Au mpendi kaka yetu?
No, hatukubali.
Vue pete bibi harusi.
Sitoi hii.
Mimi siwezi kufua.
Kwa nini lakini?
Haifuki.
Kwani sivuke sisi simeingia kwa kuvalishwa hiyo?
Jaribu basi kumvua, pengine haivuki kweli.
Nivalishe hivyo hivyo lakini siwezi kufua.
Ah, bwana itakuwaje?
Sisi kama vipi?
Uliona wapi?
Doli.
Wa kwanza basi pete. Una mambo wewe bwana.
Hebu msaidie kuivua basi, kama inakuwa ngumu kutoka, labda kweli haiwezi kutoka, msaidie kidogo ili itoke.
Doli.
Mimi siwezi kufua.
Sasa mbona mambo ya ajabu jamani? Doli, kwani na nini pete?
Sasa kwa nini kiki kuvua pete jamani? Shangazi aibu.
Hebu baba na dada, hebu nendeni.
Shangazi nendeni basi. Yaani aibu tuko na ajabu kweli alifanya. Mtoto nani wewe mbona unanitia haya? Vua mwanangu, mbona unanitia aibu?
Sasa
Eh? Sasa uvua.
shangazi.
Mimi nashangaa jamani, mbona unanitia aibu mtoto? Hebu vua hiyo pete jamani.
Mimi naona bora shughuli.
Nakuvalisha pete yangu hii. Pete hii ninayokuvalisha ukivua, hatari kwako, hatari kwangu. Umenipotezea maisha yangu, na wewe utapata matatizo maisha yako. Usivue pete hii mpaka kufa kwako. Umesikia? Umesikia?
Usilie sana shemeji, kwani tatizo nini?
Vua mwanangu wewe.
Sasa unalia nini? Si uvue hapo?
Usivue.
Uchimvi tu. Kinamliza nini huyu?
Vua.
Uchimvi tu sana, akana pete lingine la nini? Anajua anaenda kwenye harusi huyu mvipi naye. Huyu mwanamke ana matatizo.
Shangazi, mimi ndio ninayeoa. Nisikilize. Mimi ndio ninayeoa. Kama nataka kuvua mimi naona bora sina cha zaidi.
Ndio Kasanjo, usisumbue.
Ah, asante, sikiliza.
Ndio Kasanjo, mambo gani haya?
Haya ni mambo madogo tutaangalia.
Shangazi, naomba mrudi sehemu zenu. Hasa kile tulikuwa tunakusubiri kimeshawadia. Na jamani, ndugu waalikwa, naomba msimame.
Haya jamani, naomba tumshangilie kwanza, tumpongeze kwa vile amekubali kuitoa ile pete.
Karibu. Dore. Karibu. Za siku nzuri toka lini? Vipi hali? Yalala salama. Unajua nawahi asubuhi mapema eh. Unajua tuna shughuli mihangaiko. Shemeji yangu ajabu.
Ajabu yuko bafuni.
Dori. Mbona umemkimbia shemeji tena?
Jamani, mimi sishamaliza kuoga.
Dori. Umeweza kuoga? Basi hatuendi hivyo shoga.
Tunaendaje?
Wakati wa kwenye kipindi cha fungati, tunataka muwe pamoja.
Sasa ndio hivyo tuko pamoja, si niko naoga naye.
Tunataka muwe pamoja kila mahala bwana Dori.
Basi nishaelewa.
Basi kama umenielewa, naomba nenda kampake sabuni.
Ah, kashamaliza bwana eh.
Ah, kuna bwana Dori nyinyi.
Eh?